Wait jamani, mngojee mpaka mfunge ndoa alafu ndio mpate watoto.
Ah, ni pressure, ni pesa pia. Ukishaambiwa mwanaume bila pesa nini nini nini, oh, huwezi fanya kitu. Unajua pia society ina break watu na vitu zenye zina happen. Ukishaambiwa hivyo, wewe utangoja utafute pesa hadi siku utapata, ndo tena utafute mwanamke, upate familia. Ah, unaanza tu. Venye imekaa, hauwezi kufa njaa. Like huwezi, hata ukienda kukufa njaa enda kwa jirani yako. Huwezi kufa njaa. Hiyo jipa. Kwanza ikishakuja ndio uko na you have something to lose. At least you have something to lose. Na utaenda huko nje knowing what you are fighting for. Utafight na utakosa.
Munafanyaga kazi gani? Nimewaona sana TikTok. So nyinyi ni content creators.
Yeah.
Sasa munatumia your life experiences as part of content. Yeah? So how do you differentiate between real time fatherhood and fatherhood for the content? Kuna tofauti hapo kwanza.
Kuna tofauti.
Yeah. Kuna tofauti. Sa okay, mostly when I'm with my mama, our content ikikuja, we just do it that time. But some content sasa it's based on what has just happened. Juu mnaweza kuwa tumekaa hivi and then Malia does something funny. Sasa tunasema, ah, si we make content around that ndio pia si tukumbuke hiyo moment. So like it's a combination of both real fatherhood and also just content. Personally, kwa side yetu.
Mnajipatanga mkimwambia rudia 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 so that mumshoot hiyo kitu alikuwa amefanya.
Ah, aja yeye aongei, sasa tunambeba tu. Yeah, sometimes
How has been your experience?
It has been real life experiences. Most of the time ni vitu real. Hata kama mtu ataona ni content, most of the time ni real. Unaona? She's holding the camera, wewe hujui. Wewe unafanya zile mambo zako zenye umezoea kufanya kwa nyumba kama baba ya nyumba. Na unapata many people relate to it. Mtu anaona ai, hata pia mi kwangu hivi ndio kuna kuanga. Ai tunazozananga hivi na mama ya kwangu pia mimi, unaona? So watu wakirelate na wewe, wana feel a little bit safer. Wanaona kumbe hatuteseki peke yetu. Una get like, unajua ni very hard, ni hard. Kwanza kama ujipate uko hiyo situation na huna kazi. Unaona? Mi ilinipata hivyo, sikuwa na kazi. Lakini ilibidi nimetafuta tu kitu nitafanya. Ilibidi nitatafuta kitu nitafanya na hao watu wa TikTok wakakuwa kazi. Because they are the ones who came first.
How do you gauge your experiences ukiangalia that mmekuwa fathers mkikuwa very very young? What are some of the unique challenges that you feel ni zetu sisi because tuko kwa hii age group? Because you're also growing at the same time. Yeah? So what are those specific challenges that you feel are only for you people in your age group being fathers this early?
people don't take you seriously. Uko nje. Like unaenda you are applying for a job, mtu anataka kukulipa 15,000 a month. Like you umeenda na degree yako, your skills, everything, but someone looks at you anasema, ah, huyu hana familia ya kuprovide, acha tumchape vile tunachapanga anyone else. So I think that's the major challenge. Like we have, sawa tuna sura za wazee, but tuko na majukumu za wazee manze, tupe hizo kazi.
Manze.
Yeah.
And you, Mavo?
Challenges zenye mi sana sana napitianga nikiwa zenye zinaona ni yangu tu juu ya situation yenye niko ni kama ku hang out na maboys. Unaona yenyewe sisi bana, rika zangu wako base, wanafanya vitu fun fun. Ai, Friday wanaenda sijui wapi. Ai, Friday we mama ameshakwambia sijui, unaona. Like you have to be there for your family and then I have to be there for the boys. Sijui kama unanipata. I have to balance those two.
Nakupata.
I have to balance those two.
Na unazibalance aje sasa?
As much as I have my niko pande zote. Lazima nikae na maboys na lazima nikuje huku bado kwa mama. Juu sasa nitazeeka cha lazima.
Si umejizesha mwenyewe.
Ai. Zile zenye unaweza control na control. Hii yenye imenipata hii sasa imeshafanyika. Sasa hizi zingine sasa hapo na control tu na mama mtoto sasa ni anajuanga hadi anajuanga Friday niko na boys, anajua. Sasa ilibidi sasa una juggle tu sasa, unajua vile unapanga time yako. So maboys niko nao Friday peke yake.
Wow, watu wamejipanga hapa. Pia wamejipanga namna hiyo?
Mbaya.
Me, the only people I need ni my wife na kid. Wengine kama si business, I don't have the hiyo pressure ya kutaka kuhang out na maboys. Yeah. Me, it's my wife and my kid. Those are my best friends saizi.
Haya, let's get back to your